Amen. Asante sana wanakwaya. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kushukuru Mungu sana kwa ajili ya uhai na kwa kuniwezesha kuja hapa ili tusikie neno pamoja, pia kwa ajili ya provost wetu kwa kunipatia ruhusa wa kusimama kwa hii pulpit. Mmesikia jina, sasa sitarudia tena. Nataka tuongee juu ya maombi, hasa tukiangalia bulletin zetu tunaona theme yetu ya hii mwezi ya kwamba responsible citizenship, na leo tunaongea juu ya the power of a praying citizen. Nguvu yule mtu anakuwa naye akiwa anaomba watu wa hii nchi kibinafsi, lakini kama raia wa hii nchi pia. Na nataka nianze kutaja jambo mtu mmoja anaitwa Martin Luther, na nimejua ya kwamba hii jina watu wanaifahamu sana. Alisema maneno, nataka kuyasoma tu vile alisema. Alisema ya kwamba, wacha nisome kwanza kwa Kizungu, ya kwamba none can believe how powerful prayer is and what it is able to effect, but those who have learned it by experience. It is a great matter when in extreme need to take hold of prayer. Hakuna anayeweza kuamini jinsi maombi yalivyo na nguvu na pengine kinachoweza kuifanya, lakini wale ambao wamejifunza kwa uzoefu ndio wanaweza kujua maombi iko na nguvu ya aina gani. Na ni jambo kubwa wakati hasa tuko na shida ya kwamba tushikilie maombi ama tukuje kwa Mungu katika kwa maombi. Tumejua kama kuna nyakati inataka watu wa Mungu kweli waombe ni nyakati hizi, hasa kwa hii nchi ya Kenya tunaelekea uchaguzi, lakini pia kuna mambo mengi sana yanafanyika katika jamii na katika nchi kwa kijumla, na inabidi ya kwamba wewe na mimi tuchukue nafasi zetu tukuje mbele za Mungu kwa maombi, tukijua ya kwamba ako na uwezo na najibu, na pia Mungu huyu ako na nguvu. Na masomo tuliyoyasomewa Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 11 mpaka 16, na pia Luka Mtakatifu 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8, yanatufundisha mambo kadhaa tunayoweza kuyafanya wakati tunakuja mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Hasa tunaona Mambo ya Nyakati 7 kuanzia mstari wa 11 pale. The context ni ya kwamba Solomon amemaliza kujenga hekalu ya Mungu. Sasa Solomon huyu na watu wake wote wa hiyo nchi wanakuja pamoja kumshukuru Mungu. Na jambo napenda sana ni ya kwamba mstari pale wa 12, Mungu anasema ya kwamba mwishowe pale ya kwamba nimesikia maombi yenu, nimesikia maombi yako.
Kwa sababu mmekuja mbele zangu, mmenishukuru, mmeleta sacrifices kwangu, nimeyasikia maombi yenu. Lakini Mungu hakumalizia pale. Mungu alijua ya kwamba hao watu kila mara wangemkujia, wangemuomba msamaha, wangeanza kutembea kwa njia zake Mungu, lakini hapo mbeleni wangesahau mambo za Mungu na waanze kufanya mambo mabaya mbele za Mwenyezi Mungu. Na sasa Mungu anawaambia, nimejua kuna wakati pengine nitawaletea hukumu, nitaleta shida kwa nchi yenu na pengine mateso, lakini kuna jambo nataka niwaambie ya kwamba nyakati hizo zikifika, kuna jambo mnaweza kuyafanya na mpate usaidizi. Jambo hiyo ni jambo gani? Mstari wa 14 inatuambia kile Mungu anaambia wana wa Israeli inatakana wafanye, ndio Mungu alete uponyaji kwa nchi yao, ndio Mungu alete msamaha kwa nchi yao, ndio Mungu alete maendeleo kwa nchi yao. Na najua ya kwamba si tu wana wa Israeli waliitwa wafanye mambo haya, lakini wewe na mimi kama Mkristo, Mungu anatuita kwa ajili yako kibinafsi, kwa ajili ya familia yako, lakini pia kwa ajili ya hii nchi. Na mambo gani Mungu anawaambia inatakana wafanye? Mahubiri yangu iko tu, naweza sema 2 points peke yake, lakini kwa hizo 2 points kuna sub points ningetaka kuyataja. Lakini jambo la kwanza ni ya kwamba masharti, Mungu anatupea masharti ya kutimiza ili tufungue nguvu ya maombi. Masharti ya kutimiza ndio tufungue nguvu ya maombi. Masharti haya ni gani? Mstari wa 14. Neno hiyo tu ya kwanza, maneno matatu ya kwanza yanasema ya kwamba if my people, watu wangu, kama watu wangu wale wameitwa na jina langu. If my people, ya kwamba Mungu anatuita sisi kama watu wake, wale watu wamempokea, wale watu wamemjua, wale watu wanakuja kanisani. So hiyo ndio jambo la kwanza, ya kwamba ni wewe ndio uweke uamuzi ya kwamba utakuja kwake, si kwa ulazima. Hasa Mungu, he doesn't have any obligation to do anything for us. He is God. He has all that he needs. Lakini anatuita kwake. Anasema kama wewe watu wangu wanaitwa na jina langu. Je, kwanza swali ni umejua kama wewe ni mtu wa Mungu? Unaitwa na jina lilo la Mungu? Na kama unaitwa na hiyo jina la Mungu, anakuita kwake ya kwamba ukuje mbele zake na uweze kuomba. Kama watu wangu wanaitwa walioitwa na jina langu watafanya nini? Jambo la pili, ya kwamba kama watu wangu watanyenyekea, watu wangu watanyenyekea, wale wameitwa na jina langu watanyenyekea. Biblia inasema ikiwa watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Jambo la pili, kunyenyekea mbele za Mungu. Hakuna njia jinsi tunaweza kuja mbele za Mungu kama hatuwezi kunyenyekea na kusema ya kwamba Mungu, sisi hatuwezi, sisi ni wenye dhambi, hatuna hata kile tunaweza kukuletea, hatukubaliki hata mbele zako isipokuwa ni kwa neema tu. Utuhurumie Mungu wetu, utusikie Mungu wetu, kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Unakumbuka wale walikuwa wanaomba na mfarisayo na mwingine, na yule akasema, umejua Mungu, mimi huwa nakutolea fungu la kumi, mimi ni mtu wa kufanya hivi na hivi Mungu. Lakini yule akasema, Mungu, mimi ama sifai mbele zako, unihurumie.
Na Mungu anasikia. Biblia inasema huyo ndio Mungu alisikia maombi yake. Wakati huu sisi wote kama watu wa Mungu anatuita tunyenyekee mbele zake, kuenda mbele zake kwa maombi na kunyenyekea na kusema, Mungu, kama si wewe tu hatutatoboa, hatutaweza. Pale tumefika kwa hii nchi, Mungu, kama si wewe na sisi hatuna nguvu, tunakutegemea tu. Sisi hatuna uwezo, tunakutegemea tu. Sisi hatuna ile tunaweza fanya kama binadamu ama kama watu wako, lakini tumejua tu tunaweza kuja mbele zako tukuombe kwa sababu wewe uko na uwezo hiyo. Watu wangu wameitwa na jina langu, watajinyenyekeza mbele zangu. Alafu wafanye nini tena? Biblia inasema ya kwamba baada ya kunyenyekea, ikiwa watu wangu watakuwa wananyenyekea, basi Mungu anasema jambo la tatu la kufanya ni ya kwamba na kuomba. Ikiwa watu wangu ambao wameitwa na jina langu wamejinyenyekeza na kuomba. Hasa sasa hapo ndio the heart of the matter, na kuomba. Na ndio jambo tunaliongea juu yake siku ya leo. Kwa nini maombi? Kwa sababu maombi iko na nguvu. Maombi ndio silaha ya Mkristo. Ndiyo tutaenda tuchaguane, na ni sawa kabisa, na ni jukumu ya kila mmoja wetu. Lakini niseme ya kwamba hata tuchague nani, suluhisho iko na nani? Na Mungu. Yule anaweza ponya hii nchi ni nani? Ni Mungu. Hawa mapoliticians watakuja watuambie vile watafanya, vile nini nini, ni sawa. Lakini Wakristo sisi, silaha yetu ya kuleta mabadiliko ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi. And we cannot downplay prayer by any means. Because when we pray, we are recognizing that apart from God, we can do nothing. Tunamwambia ya kwamba Mungu, sisi hatuwezi kufanya chochote bila wewe, ndio sababu tunakuja mbele zako. Maombi ni mambo ya maana sana katika maisha ya Mkristo. Maombi inaonyesha ya kwamba tunamtegemea huyu Mungu, na isipokuwa ni yeye akuja tupiganie hii vita, basi hatuwezi kupata ushindi. Na kila Mkristo tumeitwa tuweze kuomba. Mtu mmoja anaitwa Charles Spurgeon akasema maneno haya. Akasema, kama unaamini katika maombi, tarajia Mungu akusikilize. Kama wewe ni hauna matarajio, basi Mungu ataweza kukusikia na Mungu ataweza kukujibu. Kwa sababu tukienda mbele za Mungu tunajua ya kwamba atatusikia na atatujibu. Hata ingawa wakati mwingine inachukua muda, lakini bado Mungu anafanya kazi yake. Pray, pray. Realize there is power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Na kama tutachukua nafasi yetu na pengine tuchukue kwa mzaha tu na tuone ni kawaida, pengine mambo haitaendelea vile tunataka ama tunatarajia, lakini tuko na weapon yetu, tuko na silaha, ndio tubebe silaha ya maombi, silaha ya maombi. When my people who are called by my name will humble themselves and pray, na waombe. So naomba ya kwamba Mungu atatusaidia tujue ya kwamba maombi ndio itatupatia suluhisho, maombi ndio itatupatia kiongozi yule tunaitaka, maombi ndio italeta mabadiliko kwa hii nchi, kwa uchumi, Maombi ndio italeta mabadiliko katika jamii hiyo yako, kwa familia yako, kwa hiyo community yenu. Maombi. Ukifanya haya mambo yote, ujue ya kwamba Mungu ndio lazima uweke hapo katikati na useme Mungu wewe ndio unitangulie. Na ukishamweka mbele basi atafanya vile yeye mwenyewe anataka kufanya. Jambo la nne, nafikiri ni la nne, ni ya kwamba si tu maombi ya hivi hivi tu, ya kwamba tunakuja kanisani, provost anatuuliza hebu tuombee nchi, na unasema maneno matatu manne na umemaliza na unangojea Sunday tena. Hapana. Biblia inasema jambo la tatu nafikiri ama la nne hapo ya kufanya ya kwamba if my people were called by my name, wataomba. But then kwa kizungu inasema and seek me. Now kusema seek me, that means that seek my face. Ina maana ya kwamba tunaingia kwa undani sasa, ya kwamba tunajaribu kujua huyu Mungu kwa undani. Tunataka kujua ya kwamba ni anasema nini juu ya maisha yetu, anasema nini juu ya hii nchi, ni nini hasa angetarajia kutoka kwetu. Tunajua maneno yake kutoka kwa Biblia, alafu ndio tunaweza kuja mbele zake kwa kuomba. Because si tu kusema tunaomba hivi hivi tu, na pengine kama tuoni majibu kwa haraka tunasema pengine Mungu hatusikii. Luka Mtakatifu 18 imetupatia hadithi ama story ya huyo mwanamke. Na ni story tumeyasikia mara nyingi, lakini tunaona ya kwamba huyu mwanamke anakuja kwa judge fulani, huyu mjane, na kila mara anakuja, na Biblia inasema huyu judge hata si mtu wa haki, si mtu wa kumcha Mungu, lakini kila mara huyu mama anamkujia, anasema nataka unisaidie, nataka unisaidie. Pengine alikuja mara ya kwanza, mara ya tatu, mara ya na huyo judge anamtana wewe, anamwambia ai, mimi sina wakati, sina muda, pengine hata hapati nafasi wa kuongea na yeye. Lakini kwa sababu ya persistence, kwa sababu ya kuendelea tu na bila kukufa moyo, bila kuacha kutafuta usaidizi, huyo jaji anasema si ya kwamba nitakupatia jibu kwa sababu mimi ni mtu mzuri ama kwa sababu namna gani, lakini nimechoshwa na wewe, nimechoka, hebu nikupatie jibu uniondokee, sitaki hii mambo yako tena. Lakini Yesu anasema, lakini Mungu wetu ni tofauti. Yeye ni Mungu wa haki, yeye ni Mungu anatupenda, yeye ni Mungu anatujali, yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu anasikia maombi na anajibu maombi. Basi kwa nini unakufa moyo? Kwa nini unawacha kuendelea na kuomba kwa sababu unafikiria imechukua muda sana? Kwa nini unafikiria Mungu hasikii? Tuzidi na kuomba, tuweke bidii. Pengine kwa jamii yako, kwa familia yako, kuna jambo umeombea kwa muda, imechukua miaka na miaka na miaka, na unasema hata tayari nimechoka kwa sababu sidhani Mungu ananisikia. Umeombea huyo mtoto hakuji, umeombea hiyo kazi haionekani, umeomba ya kwamba Mungu abadilishe huyo mzee, mambo yanaendelea kuwa hata mabaya sana. Umeombea huyo mama, umeombea hao watoto wameingia kwa dawa ya kulevya, umeombea sana na unasema Mungu, je, unanisikia kweli? Na pengine unasema hata hakuna haja kuendelea, unakufa moyo. Pengine wewe umeombea hii nchi na pengine unaona mambo yanaendelea tu kuwa mbaya kila siku, na unasema ni haja gani niendelee na kuomba? Wakristo nawaambia, kama kuna wakati wa kuendelea na kuomba ni wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikufe moyo, kwa sababu Mungu husikia maombi na Mungu hujibu maombi. Kama huyu judge aliweza kusikia huyu mwanamke mjane na akampatia jibu, je, Mungu wetu atafanya namna gani?
Yeye atafanya makubwa hata zaidi. Kuna mtu mmoja anaitwa E.M. Bounds, ameandika vitabu mingi sana kuhusu maombi, prayer and fasting, and is also an about intercession. Akaandika maneno haya na nisome ya kwamba prayer is power and strength, a power and strength that influences God. Akasema, and is most salutary, widespread and marvelous in its gracious benefits to man. Prayer influences God. The ability of God to do for man is the measure of the possibility of prayer. Kama hatutaendelea na kuomba, hata hiyo possibility basi haitakuwa. Kwa sababu maombi ni nguvu na inatupatia uwezo wa kuendelea. Tafuta uso wa Mungu na usichoke. Watu wangu wameitwa na jina langu, watanyenyekea, wataomba na watanitafuta. Na mnatafuta Mungu kwa ukweli, basi Mungu atasikia. Jambo lingine la mwisho kwa hiyo hayo masharti Mungu anatupatia ni ya kwamba mwishowe, turn from your wicked ways. That's the fifth one, I think. Tunageuka kutoka kwa njia zetu mbaya. Si tu kuomba na unafikiria Mungu atakusikia na kujibu na unaendelea na hizo njia mbaya. Unaendelea kwa dhambi, unaendelea kukosa kutii Mungu na maandiko takatifu, basi pengine hiyo maombi haitamfikia. Njia za uovu lazima tuache kama tunataka Mungu atusikie. Tunapoondoka ama kutoka kwa hizo njia mbaya, tunapoleta dhambi zetu kwa Mungu, tunapomuomba msamaha, tunaponyenyekea mbele zake, basi yako tayari kutusikia na ako tayari kutujibu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. True repentance therefore is recognizing that I am not going the right way, na unakubali kubadilisha ama kubadilika hiyo mwelekeo. Nasema sitaendelea na hii mwelekeo, wacha nirudi kwa hii njia inayofaa. Na ukifanya hivyo, Mungu ako tayari kukusikia. Isaya 55 mstari wa 7. Isaya 55 mstari wa 7 inasema, waovu na wabadilishe njia zao na kupiga marufuku mawazo ya kutenda mabaya, na wageukie Bwana ili awarehemu. Ndiyo, mgeukie Mungu wetu, kwa maana atawasamehe kwa ukarimu wake. Basi tukishafanya mambo haya, Mungu anasema atafanya nini? So the next point, God's response to fulfilling these conditions. Jibu la Mungu wakati tumetimiza masharti haya. Jambo la kwanza, Mungu anasema ya kwamba atasikia maombi yetu. Atasikia. Biblia inasema basi nitasikia. So ujue ya kwamba ukimwomba Mungu na umefuata haya masharti, atasikia. Mungu atasikia maombi yako. Mungu anasikia maombi yetu. Yeye anajua mahitaji yetu, na kuna nguvu kubwa katika kuungana pamoja kama Wakristo na kuomba kwa mahitaji ya nchi, kwa mahitaji ya jamii, kwa mahitaji ya kila mmoja wetu. Na Mungu ametuchagua siku ya leo kama watu wake, ndio tukuje mbele zake kuleta mahitaji haya yote kwake. Na anasema atasikia. Na si tu kusikia, atajibu.
Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yeye anasema ya kwamba kujeni kwangu na mniulize kile mnataka. Nitawasikia, nitawajibu, nitawapatia mambo makuu hata hamwezi kuyaelewa, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. So jambo la kwanza ni ya kwamba Mungu atasikia. Jambo la pili si tu ya kwamba atasikia, lakini atawasamea dhambi. Atawasamea dhambi. Anasema, and then I will forgive their sins. I will forgive their sins. So ukimwomba na kunyenyekea, ukitafuta uso wake, ukimkujia, ukijua ya kwamba huna uwezo isipokuwa kutoka kwake, Mungu tayari ako tayari kukusamea dhambi zako. Na nafikiria kwa hii nchi tunataka msamaha wa Mungu. Watu wa Mungu kila mara kwa Biblia, kama kungekuwa na shida kwa nchi, wangekuja pamoja waombe Mungu msamaha. Na wakati wanaomba Mungu msamaha, Mungu anawasamea, Mungu analeta uponyaji kwa nchi yao. Na hivyo ndio Mungu anatuita siku ya leo, ili tukuje mbele zake tumuombe msamaha, na yeye anasema atatusamea. Lakini si tu kutusamea peke yake. Biblia inasema namna gani? I will forgive their sins, and then the Bible says, and I will heal their land. Bwana Yesu asifiwe. He will heal our land. Atatupatia ama rejesha ama kuponya nchi yetu. Na yeye mwenyewe ndio anaweza kufanya hivyo. Hakuna mwingine. Na mimi naamini ya kwamba Wakristo wakishikana na wakuendelea na maombi, tutapata mabadiliko kwa hii nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata uponyaji kwa hii nchi. Kwa sababu maombi haya yote haiendi bure. Na nafikiri ni maombi haya ndio imetufikisha hata hapa tuko. Pengine tungekuwa in a very bad state kama watu wangekuwa na kuomba. Lakini Mungu anatuita tuendelee hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Si tu ya kwamba ataleta uponyaji kwa nchi, ataleta uponyaji kwa jamii yako, ataleta uponyaji kwa familia yako, ataleta uponyaji kwa hiyo biashara, ataleta uponyaji kwa hiyo kazi unayofanya. Endelea tu na kumwita, na yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu, anatenda vile amefanya, kwa sababu Mungu habadiliki. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Vile alifanyia wana wa Israeli enzi hizo, ndio atatufanyia siku ya leo, lakini tukifuata masharti haya ametuwekea. Nikimaliza nisome Yeremia 33 mstari wa 6 mpaka wa 9. Biblia inasema, hata hivyo wakati utakuja ambapo nitaponya majeraha ya Yerusalemu. Mimi ningetaka hata kuweka instead ya kusema Yerusalemu ama hizo nchi zingine, weka jina lako hapo, weka jina la hii nchi Kenya. Na tuseme hata hivyo wakati utakuja ambapo nitaponya majeraha ya nchi hii ya Kenya na kuipa ustawi na amani ya ukweli. Tunataka amani, tunataka ustawi kwa hii nchi. Mungu anasema anaweza fanya hivyo. Anasema nitarudisha utajiri wa Yuda na Israeli. Si useme ya kwamba Mungu atarudisha utajiri wa Edwin, utajiri wa maisha yako, ya familia yako tena, na ya hii nchi yetu Kenya. Atasema ya kwamba nitarudisha utajiri wa Yuda na Israeli na kujenga upya mji yao. Do you want a new beginning in our country?
God is promising it here based on following those things that we've talked about. Verse 8 nasema, nitawatakasa dhambi zao dhidi yangu na kuwasamehe dhambi zao zote za uasi. Kisha mji huu utaniletea furaha. Mji huu Kenya, mji huu wa Nairobi, mji huu wa Edwin, mji huu itamletea Mungu furaha. Itamletea Mungu utukufu. Itamletea Mungu heshima. Na watu wa mataifa wataangalia na waseme hawa ni wabarikiwa, watu wamebarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tuko katika wakati wa dharura na lazima tuichukue katika maombi. Huu ni wakati wa mabadiliko, lakini mabadiliko haya yatakuja tu kwa maombi. Nataka tuchukue nafasi tuende mbele za Mungu tukimaliza. Je, kuna kitu unatarajia Mungu akufanyie kibinafsi? Kuna kitu unatarajia Mungu akufanyie kwa hiyo jamii yako? Kuna kitu unatarajia Mungu akufanyie kwa hiyo community unaishi? Kuna kitu unatarajia Mungu akufanyie katika hii nchi, katika hii kanisa ya Cathedral? Basi mwambie huyo Mungu siku ya leo. Mwambie huyu Mungu siku ya leo. Mwambie Mungu, mimi nimejua ni mtu wako na kukujia siku ya leo. Nimeitwa na jina lako na nakuja mbele zako na unyenyekevu mwingi ya kwamba Mungu uweze kunisikia na unijibu. Ombea huyo mtoto, ombea huyo mume, ombea huyo mke, ombea hiyo biashara, ombea hiyo kazi, ombea hiyo project uko naye, ombea hii nchi na kumwambia Mungu, hakuna mahali tutaenda, hakuna pa kukimbilia isipokuwa ni kwako tu. Ni wewe ndio tunakuhitaji, ni wewe ndio tunakuomba ukuje utupatie mabadiliko, ukuje utupatie uponyaji, ukuje utupatie mambo haya yote tunahitaji kwako. Twakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu wa kusikia maombi na unajua mahitaji yetu kila mmoja wetu. Unajua mahitaji ya hii nchi. Mungu, tusikie na utujibu. Sikia maombi yetu. Asante kwa neno lako, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asanteni sana.